Huna adabu. Unakuja kwa kamera aje unakuja kusema hata sijui Wanga, sijui mtu. Bwana, unaweza kuwa unatoka Homa Bay na una experience yoyote kwa hiyo Homa Bay yenu. Mpaka uongozwe.
Hajaolewa.
Kwa nini? Kwani unajua kuna saa zingine hata tufaa tuongee mbele ya kamera. Hata mwingine hajaoleka. Kuna siku moja.
Siakai single mother Siaya.
So Mr. Speaker, mimi nilisema na bado nitarudia. Hii mambo ya ukabila, hii mambo ya ukabila hii.
Hiyo sio
Mambo ya ukabila.
Hiyo si ukabila.
Hiyo sio.
Mambo ya ukabila.
Hiyo ni county.
Ati mtu wetu. Mtu wetu. Yeye enda from nowhere.
Hii ni ya Wajaluo, wacha tupigane.
Sasa wacha niende kwa James Aggrey Orengo na Gladys Nyawang'aya. Mimi kama moja kababa 1 hour. Au wote ni watu wa ODM. Tuongee tu kweli. Gladys Wanga ambaye full dress amekaa juu. Oh, hao wabunge wote wamekaa chini. Hajavaa longi, amevaa mini, amejaa mini. Gladys anaweza kuja kwa balcony.
Lazima iname.
Lazima bwana, tunataka viongozi.
Watu wa Siaya wanakojoa kwa balcony.
Mwenye anaweza ongea, anaweza kuja kila mahali, anatoa kitu yake anakojoa.
Watu wa Siaya ndio kufagia.
Si ati mtu mwingine akikojoa, mwingine angalia huku ndo nikojoa. Mimi na support James Aggrey Orengo full.
Anaweza toa kitu kwa balcony.
Orengo walo.
Na support Aggrey mimi natoka Siaya, nitasimama na Aggrey Orengo.
Mzee. Aya.
Ama nini?
Unaweza kuwa kijana na huna akili. Unaweza kuwa na mzee lakini uko na experience.
Very good, very good, Omosh.
James Orengo ako na experience.
Information. Information.
Kukojoa kwa balcony.
Nataka kuinform Omosh.
Orengo anajua penye ametoa Kenya.
Speaker.
Wapi? Orengo amejenga nini?
So hatuwezi kuja hapa tunataka kuangalisha Orengo na Gladys Wanga.
Amejenga nini?
Speaker, information.
Orengo amefanya nini?
Orengo na Gladys Wanga ni kama ajali ya baskeli na trailer.
Amepigania demokrasia.
Wewe usijali, watu wa Siaya wanaishi Kisumu.
Omosh.
Yes, Omosh, you are right.
Nani
Omosh, you are right.
Speaker, information.
Yes.
Kamau.
Omosh uo.
I think ukiongea nilikuwa nimesema pale, nilikuwa na
Omosh
Wewe ongea tu, wewe ongea tu point yako.
Omosh, wewe order, order bwana, mnapigia Omosh kelele.
So Mr. Speaker,
Information iko hapa hivi.
Information.
Mtu ya Homa Bay asiongee Orengo.
Mr. Speaker,
Information.
Kuingia
Information kuja kuja.
Wewe ni Jaluo.
Member on the floor, nataka kuinform the member on the floor.
Huyu ni kama kuna point. Yes.
Kutoa hizi vitu hapa.
Bermos.
ni mtu Homa Bay mpe mtu akae chukua Uhuru ongea hapa.
Bermos. Nataka kuinform the member on the floor.
Sikiza information.
Chukua tisu eh.
Bermos. The member on the floor, na kuna kenye nataka ujue.
Yes.
Kuna kenye umesema eti unaweza kuwa kijana na una akili na ukiwa na mzee, nataka kuinform hivi. Akili kila mtu ako nayo. Hapo kwa timamu ndio tofauti. Na hiyo timamu ndio hauna.
Yeah! Umemwambia.
Down.
Wewe Omosh endelea hapa.
Mr.
Shut.
Speaker. Mr. Speaker. Oh, I think hata ukiniangalia na mwenye ameniongelesha ni kama usiku na mchana.
Unafanana.
Mr. Speaker, unajua unaweza kuja uongee ukuje mimi Omosh wana inafaa hii akili yangu inapiga venye watoto wangu watafanya nini? Watakula. So, utaangalia mtu analala nje kama gari. I'm sorry Mr. Speaker. Wacha nikuje mambo ya
Ndio maana nimesema hata kwa timamu.
Order, order, order.
Wewe gari nyamaza.
na sahi ati sahi anasema
Masai.
Omosh, endelea hapa bwana.
ati amenona.
Omosh.
So Mr. Speaker, nataka kuongea hii mambo ya nani? Ya Wavinya Ndeti na pesa.
Mingi.
Serikali ya Kenya pesa iko, si hakuna pesa, pesa iko Kenya. Tuache kudanganyana.
Orengo cha tuwetiko nani?
Hebu niambie, governor mwenye ajana hata moja anapatikana 600 Milioni.
Mano ka jipea ne wadhi.
Hebu niambie wale magavana wamefanya miaka 10 wameweka pesa ngapi?
Ati ni pesa ya chama.
Na bado tunaambiwa ati Kenya hakuna pesa, tunaenda kukopa pesa nje.
Ni pesa ya merry-go-round.
Mimi najua na nitaongea bila woga, ukuje nishike.
Omosh wuo.
Zile pesa zilikuwa ndani ya Wavinya Ndeti yako nayo. Mwenye alimtuma ni William Samoei Ruto.
Porojo, porojo.
Very good, very good, very good.
Kwa nini nasema hivyo?
Omosh aliona. Yes.
Kwa nini nasema hivyo? Kwa nini nasema hivyo? Mimi najua Kenya yetu tunaibiwa. Pesa inabebwa inaenda.
Kwa magunia.
Tena kidogo kidogo ati pesa kuna pesa. Wanaendea. Wanatuletea tena tunalipa.
Hao ndio wanatukopesha.
Yaani mtu anakuambia anaenda kukopa pesa, kumbe hajaenda, ni pesa yako imekuendea. Tena hiyo pesa yako ulipe tena. Serikali ya UDA, Raila ameingia.
Na ODM. Giza hapo.
Tukiongea mbaya ati oh, tunapinga party yetu ya ODM. Ni vitu za aibu. Pesa iko. William Samoei Ruto.
Yanye.
William Samoei Ruto na serikali yake yote. Ndeni nyumbani. Msitu na kazi.
Nyaka Wandayi.
Mnatupima bwana. Mtu mmoja peke yake, mtu mmoja, hiyo ni pesa yake na ni cash amebeba. Wachana zilizo kwa bank. Cash 670 million. Pesa yenye unaweza panga kutoka hadi Kisumu. Ukianguza tu moja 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 hadi Kisumu. 1000.
Nyako mon.
Hapa kuna mamia 1000. Pesa yenye hata ule Goliath wa Kangemi hawezi beba hivi.
Ni Mkenya ako na nguvu.
Na bado mnatuambia ati Kenya kuna pesa.
Ara yanye.
Mavijana, tuchukue kura ama takataka zote waende nyumbani.
Yes.
Waende nyumbani. Sasa hivi William Samoei anatuambia ati ndio upate ndio uchukue ID 2000. Na Raila anatuambia kama ako mbele atatuambia nani ampigia kura. Ma Gen Z raundi hakuna ma Gen Z na hakuna aluminium.
Hawa hawana kura.
Hakuna Gen Z na hakuna aluminium.
Millennium.
Oh, sorry.
Kwenu bwana.
Millennium.
Sa nani mtu wa officer Sudi, wacha niongee.
Millennial.
So Mr. Speaker, serikali ambayo inakuja mavijana, serikali ambayo ama serikali ambayo serikali ambayo inakuja,
Amba. Sema tu amba.
tuachane na mambo ya ukabila. Wacha kuangalia mtu wako, bora tu William Samoei Ruto na timu zake zote nyumbani.
Oh, obie.
Mapema ndo best.
Wewe chukua kura, piga,
Omosh sawa asante.
utuachie sisi kama Gen Z tulinde hiyo kura yetu.
Kulinda.
Raundi hakuna kuiba kura.
Songa songa.
Asante sana.